Serikali ya kaunti ya Kisii imetangaza vikwazo katika maeneo yaliyoko eneo bunge la Nyamache kudhibiti mkurupuko wa ugonjwa wa kimeta, yani anthrax, ulioathiri mifugo na watu mbalimbali na kusababisha vifo vya ng'ombe wanne. Wakazi wametangaziwa marufuku ya kula nyama ya mifugo walioaga ili kuzuia kusambaa zaidi kwa ugonjwa huo miongoni mwa wanadamu. Ruth Sarmoi anatupa maelezo hayo kwa kina.
Kufuatia kufa kwa ng'ombe wanne na kuugua kwa mtu mmoja kutokana na ugonjwa wa kimeta katika eneo bunge la Nyamache, Kisii, idara ya afya imetoa amri kwamba sharti mifugo wanaokufa wazikwe mara moja.
Dispose this animal 6 feet under, of course with the supervision of the veterinary officer who is around. 6 feet under, then you are sure you are covered.
Tunawaonya kwamba msikule nyama ambayo imetokana na ng'ombe ambayo imekufa. Tunawaamuru viongozi walioko hapa, kuna senior chief, kuna assistant chief, kuna wazee wa nyumba kumi. Hakikisha kwamba watu wasile nyama imetokana na ng'ombe imekufa.
Wakati huo huo, wakazi kutoka eneo bunge hilo wanaoishi kwenye mipaka ya kaunti nyingine wametakiwa kutoingia kaunti jirani au kulisha mifugo kwa majirani zao.
Mifugo ikae mahali ilipo, maana yake isiende kurandaranda ovyo ovyo na isipelekwe huko nje.
We know you are across the border with Transmara, and most of your animals move to the other side for grazing. During this period, kindly, we want to appeal to every farmer around here, you avoid the other area, because the issue which we have is the animals have been going to Transmara, grazing, then come back.
Aidha, wachuuzi wa nyama wametakiwa kuuza nyama iliyopimwa na wataalamu, huku wakazi wanaougua wakipewa amri kufika hospitalini kwa huduma dhidi ya kimeta.
Ng'ombe wanne ndio wamekufa na wamezikwa. Mtu mmoja aliathirika, lakini tunamshukuru Mungu kwamba yuko hai, alifura mkono.
Kwa hizi siku chache zilizopita tumekuwa na hofu kuhusiana na hili janga mbaya la kimeta, lakini tunashukuru serikali ya kaunti kwa jumla kwa sababu wamechukua hatua ya haraka.
Sasa shughuli ya kuchanja mifugo inaendelea katika eneo hilo kudhibiti mchamko wa kimeta. Ruth Sarmoi, NTV.